Johan Cruyff, ushawahi kumsikia? Ni mmoja wa watu walioupa maana sana mchezo wa soka, akiwa kama mchezaji na lakini pia kama kocha, na yote tunayoona pale Barcelona yalianzia katika kichwa hicho cha Johan Cruyff. Alijua mpira unataka nini akaupatia. Mauti alimfika mwaka 2016. Alilala bila kuamka katika kitanda chake pale Barcelona, Catalunya. Rest in peace. Kabla hajamaliza pumzi zake pale Barcelona, alishawahi kutamka siri ya mafanikio akiwa uwanjani. Alitamka maneno machache tu, there's only one ball so you need to have it. Alimaanisha kwamba kuna mpira mmoja tu uwanjani, hakikisha unakuwa nao. Sikuelewa nini alimaanisha mpaka pale nilipomwona Gerson Fraga. Gerson Fraga Vieira, mchezaji mwenye asili ya Kibrazili katika uzi wa Simba, akicheza katikati ya dimba la uwanja wa Taifa. Uchezaji wake walau unatupa maana ya maneno aliyotuachia gwiji wa soka Johan Cruyff katika ardhi yetu ya Tanzania. Anajua silaha kubwa ya mchezo wa soka ni mpira wenye uzito wa gramu 450. Kupitia yeye unaiona Simba inavyocheza katikati. Anajua kuituliza timu kutokana na ubunifu mkubwa alionao. Kontrol zake pale anapokuwa na mpira haikufanyi kuwa na shaka kuamini ametokea nchi moja na wachezaji kama Fernandinho. Fraga technical master wa Simba uwanjani. Pasi zake makini zinaifanya Simba kusogea zaidi mbele kwa namna anavyozipiga. Kwanza anainua macho juu, kisha anatizama wapi pasi iende, taratibu anapiga kama hataki vile, anakufanya mtizame tena na tena. Lakini pia unyumbulifu wake wa mpira licha ya kuwa na urefu wa futi 5.11 unaridhisha pia kwa namna anavyozidi kupata nafasi ya kucheza. Ana maamuzi ya haraka, anajua wapi apige wapi asipige, yani hapigipigi tu ovyo ovyo. Ni mtunzi wa mipango ya Simba inayokufanya kutojutia kuitoa 500 yako kumtizama kwenye kibanda umiza kule mtaani kwako. Ukabaji wake unanifanya kuwa na wasiwasi na damu yake. Sidhani kama ana damu ya wazungu. Anakaba hasa utasema ni black. Ana ubabe ambao kiungo yoyote makini anatakiwa kuwa nao. Kwa karibu unaziona chembechembe za Claudio Makelele katika miguu yake, huko ubabe wake ukitukumbusha jeuri aliyokuwa nayo Gennaro Gattuso pale San Siro. Ulikuwa huwezi kuchukua mpira kirahisi rahisi ukiwa miguuni mwake. Gerson movements zake zinamfanya kiungo anayecheza naye kurelax na kuwa mbunifu. Anajua sana kucheza na timing, anarudi chini kisha anamfanya Mzamiru Yassin kucheza katika space kwa free kabisa, huku yeye akihakikisha anatengeneza shield cover nyuma yake. Yote haya yananifanya niende Brazili kwa hisia. Naambiwa huyu enzi akiwa mdogo alicheza timu za vijana za taifa za Brazili karibia ngazi zote ya under 15, under 17 na under 20 pia. Katika timu ya taifa ya under 17 alikuwa nahodha wao. Amecheza na watu kama Douglas Costa anayecheza Juventus kwa sasa. Akiwa kijana mdogo tu alianza safari yake ya soka katika klabu ya Gremio, sehemu ambayo mfalme wa soka la pasi za kuvutia Ronaldinho alipita pale mwishoni mwa miaka ya 90. Huyo ndo Gerson Fraga bwana Vieira, anayekufanya mtizame yeye kwanza kisha utizame mpira. Anajua stadi za mpira haswa. Soka tamu lenye uzuri wa Princess Diana analiweza. Bado show za kibabe za kuchafua roho na viungo wasumbufu ni mziki mwingine kabisa. Ukikutana naye mwambie asante kwa kubali kuja Tanzania. Kwa kuja kwake tumeona maana ya maneno ya Johan Cruyff. Asante sana Gerson Fraga Vieira. Kama na yeye ni mmoja wa watu ambao wanamkubali sana Gerson Fraga Vieira, mtu ambaye hapo chini kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa Nezia Morris, ni Swahili Media. Asante kwa time yako.